Virusi vya korona vinazidi kupenyeza nchini kupitia mpaka wa Kenya na Tanzania katika kituo cha Isibania, kaunti ya Migori. Kufikia sasa, watu 7 waliotoka Tanzania kupitia mpaka wa Isibania wamepatikana na virusi hivyo.
Also in our border points, we have communities that are straddled across the border. We have families that live on one side of the border, they have relatives on the other side, and they do cross over.
Afisa bandia wa forodha akitiwa mbaroni katika mpaka wa Isibania kwa kuendeleza biashara ya magendo kupitisha watu vichochoro za mpaka kuingia Kenya. Gavana wa Migori Okoth Obado sasa anaitaka serikali kuweka kituo cha kupima virusi vya korona katika mpaka huo. Obado akiongeza kuwa kaunti ya Migori imeweka mikakati ya kuwanasa wote watakaovuka mpaka kupitia vichochoro. Kufikia leo, watu 28 zaidi wamepatikana kuwa na virusi hivyo.
We have tested 1,611 samples. Of these, 28 have tested positive for COVID-19 disease.
Aidha, serikali imepiga marufuku uchuuzi wa bidhaa katika mtaa wa Eastleigh na Old Town Mombasa, pamoja na kufunga maduka na hoteli za maeneo hayo kama mbinu ya kukaza kamba udhibiti wa msambao wa korona mitaani humo.
What we have in Eastleigh is not a lockdown. Nimeona watu wengine wanasema tumefanya lockdown. It's a cessation of movement. In other words, we are reducing and regulating movement. Lakini tunakubali cargo inaingia na inatoka. Wale wa kuuza chakula tunawakubalia wanaingia wanaleta chakula kwa sababu lazima tufungue masoko watu wapate chakula.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.